Yaani Manchester United hamwezi pea kocha hata miaka 2 muone kitu ambacho anaweza fanya. 2 years peke yake. Because mnaweza futa kocha ambaye kuna potential kama Ruben Amorim. Mimi naamini Ruben Amorim ni kocha ambaye nilikuwa naona potential kubwa sana kwake. Ni ile tu bado hakuwa amepata wachezaji ambao wangefit kwa ile system yake, ile back three yake. Hakuwa amepata wachezaji ambao wangefit kwa hiyo system yake ya kucheza football. Mnafuta coach, mngemwacha akae kidogo. Angalia sisi Arsenal. Tumekaa na Arteta, tumemvumilia miaka 6. Saa hii matunda imeanza kuonekana. Ndio sisi Arsenal tunaenda kubeba Champions League. Ndio sisi Arsenal tunaenda kubeba Premier League kwa sababu ya kuvumilia. Ndio maana hata wahenga wakasema mvumilivu hula mbivu. Sasa Manchester bado mnaishi enzi za kina Ferguson. Toeni Ferguson kwa kichwa yenu, leta kocha mmoja, kaa na yeye hata miaka 4 3, muone kitu ambacho anaweza wapea. Sasa mmefuta Ruben Amorim. Of course, sijui kocha mgani atakuja. Okay, sijui kocha mgani atakuja Manchester, but I feel like hamjamtendea haki kocha. Si eti Manchester wako vibaya sana kwenye Premier League table. Namba 6 si baya, 31 points. Yaani makocha wanakuja wanaenda, makocha wanakuja wanaenda. Hiyo ndio itakuwa kazi yenu. Itakuwa ni noma. Sasa hii project yenu Manchester United, hii project mko nao, sioni kama ni project, kwa sababu project inahitaji uvumilivu fulani. Mnampea kocha time afanye kazi. Noma sana.